Shalom, shalom, mwana wa Mungu, ni nakukaribisha katika chuo cha Biblia tunapokuletea masomo mbalimbali ya theolojia, mambo mbalimbali ya Biblia. Ni mwalimu wako Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Dar es Salaam, Tanzania. Nakukaribisha sana tujifunze pamoja, na sasa tunaendelea na kitabu cha Danieli sura ya 8. Danieli sura ya 8. Ilijaribu kufafanua kuhusu kondoo mume, ikafafanua habari ya beberu ambaye ametajwa kwamba alikuwa na pembe mashuhuri katikati ya macho yake. Nilieleza, na sasa nilitamani nipige hatua mbele, sababu nilieleza baada ya ile pembe iliyokuwa kati ya macho ya beberu kuvunjika, ziliinuka pembe nne. Nikaeleza baada ya kifo cha Alexander the Great walitokea wafalme wanne kutoka katika Uyunani walioigawa dola ya Uyunani. Nikakutajia majina, lakini nikataja kulikuwa na mfalme aliyeitwa Seleukia. Nikasema huyu mfalme Seleukia aliyetawala juu ya Syria au pia tunaita Shamu, alitawala, lakini baadaye alipoondoka yeye aliingia akatawala sasa mfalme mwingine mwovu sana. Huyu mfalme wanahistoria wanamjua, anaitwa Antioko Epifania. Antioko Epifania. Tunaposoma habari za Antioko Epifania, mambo yake yanafanana sana na mpinga Kristo. Ngoja nikuonyeshe mambo kadhaa, maana tulisoma mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sasa nianze mstari wa 9. Biblia inasema, na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri. Unaona, nchi ya uzuri inayotajwa hapa ni Yerusalemu. Lakini anaposema pembe ndogo, kumbuka katika kitabu kile cha Ufunuo, Danieli ile sura ya 7, sura ile ya 7 mstari wa 20 imetaja tena pembe ndogo. Sura ya 8 mstari wa 9 inataja pembe ndogo, lakini ni pembe ndogo zinazotofautiana. Pembe ndogo inayotajwa katika sura ya 7 mstari wa 20 inamaanisha ni mpinga Kristo ajaye, hajatokea bado. Lakini pembe ndogo inayotajwa katika sura ya 8 mstari wa 9 inamaanisha ni Antioko Epifania aliyetokea huko nyuma miaka mingi kabla ya Kristo. Huyu Antioko Epifania tunaona anafanana sana na mpinga Kristo. Kwanza wote wanaitwa ni pembe ndogo. Lakini pili, huyu Antioko Epifania alinajisi hekalu la Bwana. Alinajisi namna gani? Alinajisi kwa kutoa sadaka ya nguruwe juu ya madhabahu ya Bwana. Unajua, nguruwe katika kipindi kile cha Agano la Kale ilionekana ni mnyama najisi kabisa. Sasa yeye mwaka ule wa 168 kabla ya Kristo, mwaka wa 168 ndipo Antioko Epifania akaiteka Yerusalemu, alafu akaua Waisraeli au Wayahudi walio wengi, tutasoma hapa chini. Lakini alichokifanya kibaya zaidi ni kwamba alichukua nguruwe ambaye ni najis kwa mujibu wa imani ya Wayahudi, akamtoa sadaka juu ya madhabahu. Kwa hiyo akatia unajisi madhabahu ya Bwana. Mstari wa 10 inasema, nayo ikakuwa kiasi cha kulifikia jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na nyota ikazikanyaga. Jeshi la mbinguni linalotajwa hapa ni askari wa Kiyahudi, wa Kiisraeli, lakini nyota wanaotajwa hapa ni Wayahudi wenyewe. Yeye akaangusha jeshi, maana yake alikuwa na uwezo wa kuua mpaka askari, kuua raia, yaani alinyanyasa watu vibaya sana. Ujue ni vita, ni mapambano.
Kama tukija kuangalia huko mbele ndiko tutaona baada ya Wayahudi kupigwa sana, ndio akasema haiwezekani. Baada ya kupigwa kwa miaka mitatu, mwaka wa 165, maana miaka ilikuwa inarudi nyuma, mwaka wa 165 kabla ya Kristo, ndipo akainuka mtu mmoja anaitwa Makabayo. Katika vitabu vya Apokrifa utakuta kuna kitabu kinaitwa wa Makabayo. Makabayo alikuwa ni askari machachari sana wa Kiyahudi. Akasema, jamani, hawa jamaa wanatuvizia siku ya Sabato, wanatupiga, wameshanajisi hekalu letu, wanatuua, wanaua raia zetu. Sasa mimi naomba tupambane hata ikija siku ya Sabato. Watu wakamsikia huyu Makabayo na wakajipanga. Huyu Antioko Epifania alipokuja kama desturi yake kuja kuua Waisraeli au Wayahudi, wakakuta wamejipanga vizuri. Kwa hiyo wakapambana, wakalikomboa tena hekalu lao. Haleluya! Wakalikomboa hekalu, na ndipo ikaanza kuwa mwanzo wa sikukuu moja iliyoitwa sikukuu ya kutabaruku. Baada ya Makabayo kuwa amelikomboa hekalu lao mwaka ule wa 165 kabla ya Kristo. Unaona, kama pembe ndogo huyu Antioko Epifania alionajisi hekalu, ndivyo tunavyoona na mpinga Kristo naye atakapokuja atanajisi hekalu vile vile. Biblia inasema ataingia patakatifu pa Bwana na kutaka aabudiwe kama Mungu, kitu ambacho Wayahudi hawatakubali. Lakini nimekuambia kwamba huyu Makabayo baada ya kuwa amewashinda hawa majeshi ya Antioko Epifania, waliliweka wakfu lile hekalu, wakalitakasa tena upya. Ndipo ikaanza ibada inayoitwa sikukuu ya kutabaruku, ambayo hata Yesu aliwahi kuishiriki sikukuu ya namna hii, kwa maana kwamba ni sikukuu inayokubalika vizuri sana kibiblia. Ile Yohana sura ya 10 mstari wa 23, Biblia yangu inaniambia naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Kipindi hiki ambapo Yesu alikuwa anatembea katika ukumbi wa Sulemani ilikuwa ni kipindi cha sikukuu ya kutabaruku. Tunaona wapi? Mstari wa 22 pale juu. Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi, winter time, sikukuu ya kutabaruku. Alafu ndipo anasema naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni. Kumbe katika sikukuu ya kutabaruku Yesu naye alikwenda hekaluni. Hekalu lipi? Kwa nini aende hekaluni? Kwa sababu hekalu limewekwa wakfu. Neno kutabaruku maana yake ilikuwa ni kuweka wakfu. Okay, turudi kwenye andiko letu lile la Danieli sura ya 8. Danieli sura ya 8, tuendelee kuona mambo kadha wa kadha ya msingi sana. Na Biblia inasema, naam, mstari wa 11, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, yani Mungu, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali pa patakatifu pake pakaangushwa chini. Nimekuambia tangu mwaka wa 168 KK ndipo hekalu liliponajisiwa, likaja kuwekwa wakfu mwaka wa 165. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Antioko Epifania alijitukuza mpaka mbele za Mungu na akamwondolea sadaka za kuteketezwa. Kwa kawaida Wayahudi walikuwa na kawaida ya kutoa sadaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kwa hiyo zilizuiliwa sadaka ngapi sasa? Mstari wa 14. Ngoja nisome mstari wa 13. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena. Huyu ni Daniel anaona maono.
Anamuona mtakatifu mmoja, yani malaika, anamwambia malaika mwingine, akamuuliza huyo aliyenena haya maono katika habari ya sadaka kuteketezwa daima na ile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini? Kuyakanyagisha patakatifu na jeshi. Maana yake jeshi la kipagani la Kiyunani linakanyaga patakatifu pa Bwana. Wataendelea kukanyaga mpaka lini? Mstari wa 14 anasema, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. 2300. Maana yake hizi ni jumla ya sadaka hata asubuhi na jioni. Maana yake ilikuwa inatolewa sadaka asubuhi na sadaka jioni. Jumla kila siku zilikuwa zinatolewa kondoo wawili wa umri wa mwaka mmoja, kondoo wawili. Na jumla ya kondoo ambao hawakutolewa sadaka kwa Mungu ilikuwa ni 2300. Maana yake ukitaka kujua sasa ni siku ngapi, gawanya kwa mbili. 2300 unapata ni 1150 siku ambazo zilizuiwa sadaka. Na ukiuliza mpinga Kristo naye atalinajisi hekalu na kusababisha dhiki kuu kwa miaka mingapi ya mwanzo, unakuta ni miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu inaitwa ni siku 1260 kwa mujibu wa Biblia. Tulipokuwa tunajifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana tuliyaona hayo. Kwa hiyo unaweza kukuta huyu Antioko Epifania na nabii wa uongo mambo yao yamefanana sana sana sana. Basi katika sura hii ya 8 niishie hapa. Kama utakuwa na swali au na ushauri, basi nitafurahi sana kusikia kutoka kwako. Lakini nikutangazie kwamba nina vitabu hapa navyouza, kikiwemo kitabu cha Daniel. Unaweza kupata kwa njia ya hard copy namna hii kama kitabu, au unaweza kupata kwa njia ya soft copy kokote duniani ulipo, kikiwa kiko kwenye PDF unaweza kupata. Kuna kitabu cha Daniel, kuna mambo ya siku za mwisho, uhusiano wa Israeli na kanisa, lifahamu kanisa lako, historia ya maisha ya Paulo na fafanuzi ya kitabu cha Warumi. Nimefafanua manabii 12 wadogo, maombi na maombezi, kusifu na kuabudu, kitabu cha Matendo ya Mitume nikifafanua kwa kina, kitabu cha Daniel na vitabu vingine vingi ambavyo sijavileta hapa. Unaweza kupata kwa unafuu kabisa, ukajisomea, ukajijengea ufahamu mkubwa. Usiwe mchungaji usiyesoma, usiwe mwalimu usiyesoma, usiwe mtumishi usiyesoma. Soma ili upate uelewa mkubwa, itakusaidia sana. Nayekuletea masomo haya ni ndugu yako Fredrick Simon, Dar es Salaam, na ni pia ninakukaribisha kwenye masomo yetu online au kukaa darasani. Wale walioko Dar es Salaam hapa karibu tujifunze, kaa darasani, soma kwa level ya cheti, diploma na degree. Unaweza kusoma hapa na hautojuta, hautojuta. Gharama zetu ni nafuu mno, ni nafuu mno. Vyeti vyetu vya degree vinatoka Marekani, na unaweza kusoma masomo ya diploma, degree mpaka PhD huko, mpaka PhD ukafanikiwa na ukaendelea kumtumikia Mungu ukiwa na uelewa wa kutosha. Basi nikutakie kila laheri, neema ya Kristo iwe pamoja nawe, na tunakukaribisha kwenye ibada zetu hapa kanisani. Niko kanisa la Pentecoste PCCT, kanisa la Pentecoste PCCT Tegeta, karibu ya uwanja wa Mkanada. Njoo tumwabudu Mungu pamoja. Sisi tunazingatia maadili ya Upentekoste. Ukitaka kunipigia ukiwa Tanzania hapa, piga kwa 0755 911 alafu 332. Na ukiwa nje ya nchi unataka kunipata kwa WhatsApp, andika alama ya kujumlisha 255 629 891 na 808. Nirudie tena, alama ya kujumlisha 255, hiyo ni kodi namba ya nchi, Alafu naandika 629 891 808. Utanipata kwenye WhatsApp na tutawasiliana. Mungu akubariki, nikutakie neema ya Kristo kuwa pamoja nawe. Shalom, shalom.